Nami kama mdau au mwalimu nimejikita katika kuzungumzia habari ya lugha ya alama, lakini ningependa niseme msemo mfupi sana unaosema disability is not inability. Katika swala la elimu, ninaamini kwamba unaposoma au unapopata elimu lazima upate mafanikio. Hivyo nianze moja kwa moja katika kueleza nini maana ya lugha ya alama. Lugha ya alama ni lugha ambayo inatumia ishara katika kufikisha ujumbe uliokusudiwa kwa mtu mhusika. Na hii lugha ya alama imegawanyika katika makundi mawili ambayo ni lugha ya asili na ile lugha ambayo ni rasmi. Lugha ile ambayo ni ya asili ni ile ambayo inatumika katika eneo dogo, lakini ile lugha ambayo ni rasmi ni ile lugha ambayo inatumika na imesanifiwa kitaalamu. Na labda niseme hii lugha ya alama ni lugha ambayo inatumia viungo vya mwili, kama ambavyo mnavyomuona mkalimani wetu anatumia viungo vya mwili wake, na lugha yetu ile inaanzia usawa wa kitovu hadi kuelekea sentimita 10 usawa wa kichwa chako, ambapo unaweza ukazungumzia vitu vinavyohusu chini ya mwili wako, lakini tunavitoa kwa ishara kwa kutumia viungo vyetu vingine kuanzia kwenye kitovu kuelekea juu. Kwa mfano, unaweza kutumia macho, unaweza ukatumia masikio, unaweza ukatumia ulimi, unaweza ukatumia vidole. Hivyo basi viungo hivyo ndivyo vinavyotumika katika kuzungumza lugha yetu ya alama. Naona mnamuona kabisa yule mkalimani anachokifanya pale. Hivyo basi naomba niende moja kwa moja katika mada yangu ambayo inasema umuhimu wa lugha ya alama. Alama hizi za ishara zina umuhimu wake au zina faida zake. Moja ya faida ni mawasiliano. Lugha hii ya alama kwa watu ambao ni viziwi au wasio viziwi inawasaidia katika kufanya mawasiliano, ili yule mtu anayefikishiwa ule ujumbe aweze kupata ule ujumbe uliokusudiwa. Kama tunavyoona anachokifanya huyu mkalimani wetu hapa, ina maana hii lugha ya alama tayari pale anafanya mawasiliano na mtu ambaye ni kiziwi. Lakini tusiende mbali sana, hata sisi wenyewe katika maisha yetu ya kila siku tunatumia lugha ya alama pasipo kujua. Aidha, kama una taaluma ya lugha ya alama utakuwa unajua kwamba wakati huu nimetumia lugha ya alama. Kwa mfano, mimi nikikaa hivi, ina maana namaanisha nimefanya nini? Nimefanya nini? Lakini katika facial expression yangu tayari inaelezea huyu mtu huyu siwezi kumwingilia kirahisi. Lakini sasa hivi nikakwambia labda, "We binti, hebu njoo hapa." Ina maana kitendo cha kufanya njoo hapa, ile tayari ni lugha ya nini? Ya alama, na ile ni ishara. Lakini nina uhakika watu wengi hapa tunatumia lugha ya alama pasipo kufanya nini? Pasipo kujua. Lakini katika swala la kitaalamu la lugha ya alama, lugha ya alama ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu inatusaidia katika mawasiliano. Na kingine, lugha ya alama ni kitambulisho cha utamaduni wa viziwi, kwamba mtu anapotumia lugha ya alama, ina maana tayari anapeleka ile message kwamba ile lugha pale hamzungumzii Mchaga, ila anaenda moja kwa moja message sent to the deaf, kwa watu ambao tayari ni viziwi. Hivyo basi ni mojawapo Ya